Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC imefungua kesi mahakamani ili kurejesha ardhi ya serikali yenye thamani ya milioni 790 jijini Kisumu. Tume hiyo inadai kuwa ardhi hiyo ambayo awali ilitengwa kwa ajili ya huduma za magereza nchini ilichukuliwa kinyume cha sheria na kupewa watu binafsi. Bramwell Bwire anaripoti kutoka jiji la kando ya Ziwa Victoria.
Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC inasema inalenga kurejesha ekari 7.6 za ardhi ya huduma ya magereza nchini Kenya katika eneo la Milimani jijini Kisumu. Ardhi hiyo inakadiriwa kuwa na thamani ya shilingi milioni 790 bila kuhesabu majengo yaliyopo. Ikiwa majengo yatahesabiwa, thamani ya mali hiyo inafikia takriban shilingi bilioni 4.3. Kwa mujibu wa EACC, ardhi hiyo ni sehemu ya ekari 16.2 ambazo zilitengwa kwa ajili ya makao makuu ya magereza ya kanda na nyumba za wafanyakazi wa magereza. Tume hiyo pia inadai kuwa nyaraka gushi zikiwemo barua ya ugawaji wa ardhi na kumbukumbu za mipango zilitumika kuhalalisha ugawaji huo. Pia baadhi ya maafisa wa zamani wa serikali wanatuhumiwa kusaidia mchakato huo.
In most of the 47 counties, prison land has actually been encroached, and we are assisting the Kenya Prison Service to get back their land, this being one of them. I do not want to dwell on the specifics of the case because now the case is before court, but just to urge those who have documents for this undeveloped part of the land that the most reasonable thing for them to do is to hand back those documents back to the commission and surrender the parcels back to the government, because it will not be available for their use. That I can assure you.
Huduma ya magereza ya Kenya imeunga mkono hatua hiyo ikisema ardhi hiyo ilikusudiwa kujenga makao makuu ya magereza na nyumba za wafanyakazi.
We have also worked closely together and we are still working together in recovery of various parcels of land across the country, and want to thank EACC for that commitment.
Aidha, EACC imeomba mahakama itangaze kuwa shughuli zote za ugawaji wa ardhi hiyo zilikuwa kinyume na sheria, ifute hati zote za umiliki zilizotolewa na irejeshe ardhi hiyo kwa huduma ya magereza nchini Kenya. Bramwell Bwire, KTN, Kisumu.
Washukiwa watatu zaidi wa